Asifiwe. Mungu awabariki watumishi wa Mungu mnaofuatilia mafundisho yangu pamoja na maombi. Mungu awabariki kutoka mataifa mbalimbali. Mungu awabariki sana kwa kweli, nimetiwa moyo hasa Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Nimeona namba ya view wakiongezeka. Mungu awabariki sana, mnanitia moyo. Lakini ukiweza kulike inakuwa ni vizuri. Ukiweza kucomment pia Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna mwendelezo wa ujumbe wetu wa nguvu ya Jina, ikiwa leo ni siku yetu ya saba. Niliwaza kwamba yumkini nitamaliza leo, lakini somo hili tutamaliza kesho, Bwana akileta neema. Sasa siku ya kesho tukamalizia vipindi hivi vya mfululizo. Tumekuwa na vipindi mfumo wa semina, ni kama semina ndogo ndogo ambayo tunaangalia mambo fulani, tunaangalia nguvu ya Jina kwa kina kidogo. Leo ni siku ya saba. Kesho Bwana akitupa neema tutakuwa na siku ya nane ya kuendelea kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutaangalia pia kuendelea kuona nguvu ya Jina kwa watoto wetu, nguvu ya Jina kwa watoto wetu, nguvu ya Jina. Tunafikiri tutaangalia kipengele kidogo ambacho nimekiona. Tumeona namna ya kutamka majina kwenye vyanzo vya mapato yetu. Kulita mradi wako upe jina, usiangalie, usiandike tu Mzava Shop au si nini shop. Kaa na Mungu akupe ufunuo, neno gani uweke. Mfano na mradi wako wote, hata na mradi wote wa ujasiriamali, upe jina linalofunua nguvu ya baraka rohoni kuja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 45 hadi 52. Mwanzo 41 45 hadi 52 nitasoma. Farao akamwita Yusufu Safenathi Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi ya Misri. Ikawa katika miaka ile saba ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina lake yule mzaliwa wa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraim, maana alisema, Mungu amenipa uzao katika nchi ya mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni habari za Yusufu. Kitu ambacho naangalia watu wako serious sana katika majina. Tumeona Danieli alipokuwa katika nchi ile ya Babeli akapewa jina la Belteshaza, lakini tunaona Yusufu katika nchi ya Misri mfalme anampa jina. Yusufu ni jina lake, lakini akapewa jina la Safenathi Panea na akaozeshwa mtoto wa kuhani wa miungu ya Oni. Sasa haya yote ni namna ya kugandamizwa na mifumo ya miungu, ni namna ya kupambanisha na miungu. Sasa mabinti walikuwa wengi, lakini akaozeshwa kuhani, mtoto wa kuhani wa miungu ya Kimisri, lakini akaitwa Safenathi Panea. Kwa hiyo tunaona ulimwengu wa roho Wa giza wako serious sana kwenye ishi ya majina, hawafanyi mchezo, lakini wako serious sana kuunganisha watu na miungu yao kwa njia mbalimbali na kwa namna mbalimbali. Sasa kama ufalme wa giza wanatumia nguvu kubwa, na kwa kuwa Yusufu alikuwa anatembea ndani ya maono ya Mungu, ile nguvu ya jina haikuathiri maono ya Mungu ndani yake. Hata kuozesha yule binti wa kuhani wa Oni, bado Yusufu alisimama imara. Alipozaa watoto wawili, akajikonekti na Mungu kwa upya kupitia wanaye. Akamwita mtoto wa kwanza Manase, akifunua nguvu. Yusufu akamwita jina lake mzaliwa wa kwanza Manase, maana alisema Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Kwa alipozaa mzaliwa wa kwanza akamwita jina la kumfunua Mungu katika familia yake, katika ndoa yake. Alipewa jina la kutengwa na Mungu, akapewa mke wa kumtenga na Mungu, lakini alipozaa mtoto akafunua nguvu ya Mungu wake kupitia jina. Anaposema Manase, tafsiri Mungu amenisahaulisha taabu zote na nyumba ya baba yangu, taabu zote za kukataliwa na ndugu zake, taabu za kuuzwa. Sasa Mungu alisimama naye akamvusha, akampa neema ya kuwa makamu waziri mkuu wa Misri, lakini alikuwa ni gavana mkuu wa hazina za chakula za Kimisri. Kwa akasema Bwana amenisahaulisha taabu zote na nyumba baba yangu. Akasema akamwita mwanaye Manase, lakini baadaye akasema pili, akasema Bwana sema Mungu amenipa uzao katika nchi ya mateso yangu. Kwa kadiri wanapoita Ephraim wanamfunua Mungu wa Yusufu katika nchi ya ugeni. Wanapomwita mtoto Manase wanamfunua Mungu aliyemvusha katika taabu zake zote. Amepewa kesi ya ubakaji na hakubaka, akawekwa gerezani miaka, yani alifungwa kifungo ambacho hakikuwa na idadi, lakini ni kesi bandia hakufanya, lakini bado tena akapelekwa gerezani akakaa kule kwa muda fulani, lakini ndugu zake walimuuza. Pia anasema alifungwa na pingu, akachukuliwa na pingu kwenda Misri, akawa ni house boy kwa Potifa. Yaani alipita kwenye tabu nyingi, nasema Bwana amenisahaulisha tabu nini? Alimpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akusahaulisha tabu zako, acha Bwana ajifunue kwa kama Manase alivyojifunua kupitia Manase kwa Yusufu. Naamini Mungu akujifunue kwako, akupe kicheko, akupe neema, akupe ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asema Ephraim, mwana Mungu amenipa uzao katika nchi ya mateso yangu. Nikwambia habari njema, mtumishi wa Bwana, katikati ya mateso yote unayopitia, ndani yake kuna uzao. Hata isiyo uzao wa mtoto, lakini kuna uzao, mateso ndani yake kuna mbegu. Ndio Mungu akamwambia Yeremia, katikati amefungwa katikati ya uwanda wa walinzi, amefungwa na pingu, asema Yeremia, niite nami nitakuitikia. Yupo katikati ya walinzi, amefungwa na mnyororo, amefungwa na mnyororo, kwa ameshikiliwa kweli kweli. Lakini asema Yeremia, papo hapo katikati ya mateso kuna uzao, sema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Nini? Mungu anataka katikati ya mateso, inua macho, angalia mbingu. Katikati ya mateso mwangalie Yesu. Anasema ameinuliwa juu kama nyoka wa shaba, anayemwangalia hata tayarika kamwe. Kwa katikati ya mateso Bwana akupe jina la Manase. Tafsiri nyepesi ni kwamba akupe uzao katika nchi ya mateso yako. Hiyo nchi inayopitia yenye mateso, Bwana akupe uzao, akupe uzao, ule uzao ukusaulisha mateso yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katikati ya nchi unayopita, katikati ya mazingira unayopita, Bwana akusahaulishe nini? Afanye jambo ambalo litakusahaulisha mateso yako, afanye jambo litakusahaulisha misiba yako. Kwa nini? Mungu aliyempa Yusufu hii neema akamshindia juu ya nguvu ya majina, Akamshindia na akampa uzao katika nchi ya mateso, lakini akamsababisha taabu zake zote. Kwa nini? Bwana alimtendea mambo makuu. Bwana alimvusha. Acha tuombe kama Bwana aombe jambo jipya kwenye maisha yako, aombe kitu kipya katikati ya mateso, akupe jina jipya katikati ya mateso, kizaliwe kitu katikati ya changamoto, kitu kipya kizaliwe, ili upate ushindi na kumtukuza Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ni Mungu ulitembea na Yusufu katika nchi ya ugenini, alikufunua hata Farao akasema mwenye roho bora ndani yake, kwa kuwa Mungu ulijifunua ndani yake. Walipomconnect na Mungu kumpa jina jipya ulimlinda. Walipomuunganisha na binti kuhani wa miungu ya Oni, bado ulimtunza, ulimwekea kinga katika ulimwengu wa roho. Na si Mungu, tunatamani tupate kinga yako katikati ya vita ya majina, katikati ya mashambulizi ya majina. Baba, tukapate kinga, nguvu zako zituzingire. Jina la Yesu ni ngome imara, wanaokimbilia huwa salama. Baba, tupe kuwa salama ndani ya ngome ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami naomba kwa ajili ya watoto wako Bwana, ni kweli Baba, wanapita katika shida, wanapita katika tabu, lakini jambo jipya likazaliwa kwao, kama vile Yusufu alipata uzao katika nchi ya mateso, kama vile Yusufu alimsababisha tabu na akatamka jina la Manase, akatamka jina la Ephraim, na watoto wako Bwana Baba ukawachilia katika maisha yanayopita, ukawachilia katika misiba, ukawachilia katika jambo jipya likaumbika katikati ya mateso, maana Yusufu alimpata uzao katika nchi ya mateso yake. Mungu ulimpa uzao katika nchi ya mateso. Haijalishi watoto wako wanapita wapi, katikati ya hizo changamoto, katikati ya mateso, Baba achilia uzao, achilia uzao kwenye utumishi, achilia uzao kwenye huduma, achilia uzao kwenye uchumi. Baba, kitu kikazaliwe, kikazaliwe kitu katikati ya mateso. Baba, wakainua macho yako kuangalia Bwana Yesu, wakuangalia uliyeinuliwa juu ya nchi, ili wasahau taabu zao, ili wasahau mateso yao, ili wasahau misiba yao, katika jina la Yesu. Haijalishi wanapita wapi, haijalishi kuna changamoto ya kiwango gani, katikati ya mapito ya ndoa, oh, uzao kizaliwe kitu, izaliwe kitu kipya ndani ya hiyo ndoa. Amepita kwenye machozi ya miaka kadhaa, amepita kwa mateso kwa miaka kadhaa, katikati ya mateso Efraim akazaliwe, katikati ya mateso Manase akazaliwe, ukamsaulishe taabu zake zote, ukamsaulishe mateso nini, jambo jipya likaumbike, jambo jipya likazaliwe na jina jipya likatokee. Oh, akaseme yule aliyekuwa ni mtu wa kuteseka sasa ana kicheko, kama vile ambavyo Sara alipita kicheko akidhihakiwa, alipita kwenye dhihaka, dhihaka ya Hajiri. Oh, ulimfanyia kicheko akampa Isaka, wakasema Bwana amenifanyia kicheko, namo Isaka akazaliwe. Katikati ya maisha yao wamedharaulika, wameonekana ni watu wasiozalisha kitu. Bwana, katika majira haya wanapotafakari nguvu ya jina, neno lako likafunuliwa kwake. Oh, Isaka akazaliwe, ukamfanyia kicheko katikati ya kina Hajiri, wanaomdhihaki kwamba amefeli. Oh, hata Penina alimdhihaki Ana, oh, kampa mwana aliye bora zaidi, oh, kuliko Penina, akamwita Samueli. Baba, naamini yuko Samueli anazaliwa mahali anayefuatilia mafundisho haya kwenye taifa lolote, maana katika maombi hakuna umbali, kinachotuunganisha ni imani katika jina la Yesu. Alipo mtoto wako sahi amedhihakiwa, amechekwa Bwana, oh, kitu kipya kikazaliwe, kicheko kikazaliwe, oh, kikazaliwe kitu chema ambacho itampa heshima, jina jipya likazaliwe, oh, likazaliwe jina jipya, aliyeka mgumba akakumbatie mwana, maana jina jipya linazaliwa katika jina la Yesu. Katikati ya mateso, katikati ya taabu, likazaliwe jambo jipya, likazaliwe litakaleta furaha, litakaleta kicheko, oh, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Kristo Yesu, ni ile jana leo na hata milele, uliomba jambo jipya kwa Yusufu, oh, ukamvusha katika taabu zake, oh, kampa Manase, oh, kampa na jina la Ephraim. Hii naamini kama Bwana unaweza omba jambo jipya kwa watoto wako wanaofuatilia mafundisho haya katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze, akutakie siku njema na majukumu mema. Mkono wa Bwana udhihirike kwako, akupe jina jipya na kicheko kwa jina la Yesu.